Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Tupo mwishoni mwa mwaka 2022, lakini ufahamu tu rapper Kanye West kwa asilimia kubwa tumemzungumzia katika masuala mbalimbali kuhusiana na mahusiano yake, lakini pia vituko ambavyo amekuwa akivifanya na mambo ambayo ameweza kumfanya ama kumwathiri vibaya sana upande wa biashara na masuala ya kiuchumi, ikiwemo kushuka kutoka kwa bilionea mpaka kwa milionea, nini kutokana tu na anti-Semitic words ama maneno ya chuki dhidi ya Wayahudi ambayo aliyotoa kwenye mitandao ya kijamii hasa upande wa Twitter miezi miwili iliyopita, namaanisha mwezi Oktoba mwaka huu. Sasa Kanye West ameweza kuwashangaza watu wengi, na hii ni kutokana tu na usiku wa kuamkia hii leo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuamua kuiachia kazi official. Hii ni kazi ambayo inaitwa Someday We All Be Free. Hii ni kazi ambayo amesample, ni soul single, lakini kachukua sample na kuifanya kuwa rap kidogo, lakini vionjo vyote ambavyo amevitumia ni kutokea kwenye single mwaka 1973 ya msanii aitwaye Donny Hathaway, ambao pia single hiyo ni title jina hilo hilo kama ambalo amelitumia msanii huyu Kanye West, yani Someday We All Be Free. Sasa kwenye hii track ambayo Kanye West baada ya kuiachia kwenye digital platforms akaamua kuiachia official upande wa Instagram, ni single ambayo amezungumzia masuala mahusiano yake na Kim Kardashian, yote ambayo ameweza kumtokea ikiwemo kuwa banned upande wa Twitter, kushushwa ubilionea, lakini kubwa zaidi ni kwamba ametilia msisitizo, yani kutumia maneno ya chuki dhidi ya Wayahudi ambayo alimpelekea yeye kwa cancelled kwenye zile partnership kubwa ambazo alikuwa akihusu na makampuni makubwa mavazi kwa nchini Marekani. Na neno ambalo limesikika tena kwa mara nyingine kupitia kwenye hii kazi ni DEFCON now we pass 3. Haya ni maneno pia ambayo kupitia Twitter miezi kadhaa, yani miezi miwili iliyopita, ndio iliyomsababishia kuweza kukutwa na mikasa mikubwa sana mpaka kuwa cancelled, lakini pia baadhi ya watu kusitisha kufanya naye kazi. So pia ameweza kuyatumia kwenye kazi, na ni maneno ambayo ni kama imetafsiriwa kwamba bado amewakaba koo Wayahudi. Sasa masaa kadhaa tu baada ya kuiachia kazi hiyo rasmi upande wa Instagram, Instagram wameona sio mbaya, kwanza kama kuiondosha kazi hiyo, yani kuifuta, na sio hivyo tu, wameamua kuiblock akaunti ya Instagram ama page ya Instagram ya rapper Kanye West. Na kwa sasa ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram kulisearch jina la Ye ambalo analitumia Kanye West, hawezi kulipata kabisa, ni kwamba wameblock na haijatoka taarifa rasmi kama wamemzuia kwa muda gani, lakini yote ya yote ni kutokana na maneno ya chuki ambayo ameweza kuyazungumzia kupitia kazi hii mpya Someday We All Be Free. So chochote kitu ambacho kitahusu kumhusu Kanye West nitakusogezea hapa. Hii hapa ni SNS Mini Gen.